Iran mimi nimekwenda kusoma kama wanafunzi wengine ambao wanakuwa na ndoto ya kusoma nje ya nchi, then of course una apply nyingi nyingi application tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti, then ambayo inatokea, then unaenda.
Yeah.
Yes.
Kwenye option zako ulivyokuwa una apply, ulikuwa priority yako kwenda Iran?
Yeah. No, at first hapana, haikuwa hivyo, lakini unajua nilibahatika wakati nafanya application mimi wakati niko form 4 nilikuwa na mpango kuondoka nje toka niko form 4. Lakini baada ya pale wazazi wakasema hapana, you're still too young kwenda nje.
Yes.
Yes, kwa hiyo ikabidi nisubiri. Kwa hiyo wakati niko advance muda ule wote, like I knew chuo naenda kusoma nje ya nchi. Kwa hiyo muda ule nikawa najaribu kufanya research, nafanya research. Alafu bahati nzuri chuoni kwetu sisi, I mean shuleni kwetu niliposoma O level mpaka A level kidogo kuna walimu wa kimataifa like kutoka nchi mbalimbali.
Yeah.
Sasa nikabahatika nikakutana na mmoja wa walimu wetu alikuwa ni wa Iran. Yes, and bahati nzuri akawa rafiki yangu sana.
Okay.
Kwa hiyo like akana like yeah, akana kwamba Iran iko hivi na hivi na hivi na hivi, then baada ya pale nikaanza kufanya research ya mimi mwenyewe, then I was like this is the place to go, yeah.
Ah, mchongo huo. Naweza kwenda. Na ulikuwa unasoma nini?
Computer engineering.
Ah, computer engineering.
Yeah.
Baadaye watatusimulia kilivyo alamba huko. Hali ilikuwaje? Lakini pia tuko na Idris. Idris, kwako ilikuwaje na wewe pia? Ilikuwa option yako ya kwanza na ulikuwa unasoma nini? Karibu.
Asante sana. Of course mi haikuwa mara yani like no, my first option, lakini nilisoma naye, alikuwa darasa la juu, mimi nilikuwa chini yake. Kwa shule moja.
Ah, shule moja.
Kwa hiyo tulivyokutana zile chemistry nini, tulikuwa tuna mipango pamoja kwamba tutapaa pamoja, tutapaa pamoja.
Oh, tutapaa pamoja.
Kwa hiyo yeye alivyotangulia mwanzoni akaniambia, "Ah, bwana hapana, wewe usije kutafuta, twende nchi nyingine."
Nakwambia.
Sasa katika zile harakati, bahati nzuri au bahati mbaya, ndo nikapata tu hiyo hiyo, nikasema ah, nisipoteze muda ni.
Ah, okay. Kwa nini Shazlina ulimwambia mwenzako asije? Asiende, asije kwa Iran?
No, unajua mwanzo nilivyoenda Iran, miaka ya mwanzoni, I mean miezi ya mwanzoni nilipata changamoto kubwa sana. Like at first nilivyoenda kwanza, unajua wale vyakula vyao, of course tunakula wali na wanakula wali, lakini the way they cook ni tofauti kabisa.
Unapikaje ubwabwa?
Hawaki mafuta kabisa, unajua yani, kwa hiyo yani nilipata shida kabisa.
Wale wa kuchemsha? Yaani wale unapikwa kama kande.
Ni
Kande yenyewe tunaweka mafuta na kitunguu.
Au biriani.
wanachemsha na chumvi kidogo, wenyewe wanatumia basmati. Yani vyakula vyao hata sio kwa nakula, yani kupata wali wa kawaida, mchele wa kawaida haupati.
Basi.
Kwa hiyo ni basmati moja kwa moja. Kwa hiyo nilivyoenda mwanzoni, like unajua like after the first week nikaumwa. And niliumwa to a very bad extent mpaka nikalazwa almost 8 days.
Oh, pole.
Nikaa siku 5 bila kuzungumza.
Jesus.
Kwani hali ilikuwa mbaya sana. Unajua like nilikuwa naangalia kwenye makaratasi yangu ya kwa sababu of course unapewa makaratasi umetumia dawa ngapi sio hivi na hivi. Kuangalia nilikuwa na drip 32 na sindano 130.
Wewe.
I say?
You understand? Kwa hiyo yani ilikuwa ni hali mbaya sana. Sasa mimi na huyu almost tuna kila kitu sawa. Yaani shida ya tumbo, sijui nini, almost ehe. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo baada ya pale nikamwambia da, wewe utapata shida kidogo.
Ah, tangu shule. Kwa upendo.
Lakini nikamwambia of course tuka apply na ilikuwa nchi ya kwanza ku apply. Wakati nafanya applications za nchi tofauti tofauti. Nikamwambia kitokea imekuja huku then hiyo sio coincidence, hiyo ni fate.
Njoo.
Ni Mungu tu amesema bana.
Uje.
Yeah, lakini let us try other countries kwa sababu huku mimi nimepata shida kidogo. Na hiyo kwa nipo huku tayari and the education system ni nzuri kwa sababu ndio kilichotuleta na mimi tayari nimesha cope kwenye mazingira, lakini ilinisumbua kidogo paka kuja cope kwenye mazingira. Kwa hiyo nikamwambia kama ikiwezekana tujaribu sehemu nyingine, lakini ikishindikana basi uje huko. Kwa hiyo bahati mbaya tu, yani tuseme kama bahati mbaya ikawa amekuja kule, lakini I think it was for a good case.
Haya, tuizungumze vita. Sisi tulikuwa tunaona kupitia mitandao ya kijamii Israeli mvamia Irani, huyu amempiga hii.
Yes.
Nipe story ya siku hali ilivyokuwa siku moja kuelekea shambulizi. Nilikuwa mara yako ya kwanza maskini kusikia bomu.
Of course sio mara ya kwanza, hii ya mwisho sio mara ya kwanza, ilikuwa ni mara ya tatu.
Mara ya kwanza kusikia kwamba
Mara ya kwanza ni mwaka jana na mwaka juzi, lakini ilikuwa ni kidogo sana. Most like ilikuwa intercepted most of them. Nafikiri moja tu ndo lilifika karibu na sisi, lakini ni kama umbali wa mita kama 70 80 like ilipo tu. Ile of course ilikuwa usiku, ilo ya Oktoba ilikuwa.
Ilikuwaje?
Nakumbuka ilikuwa na somewhere anataka kulala. Na mimi nilikuwa naongea na kakangu mmoja anaitwa Hassan.
Yes.
Hassan Kipepe yuko huku Tanzania. Nilikuwa naongea naye, tulikuwa nafanya uchambuzi wa Simba na Yanga mambo kama of course, yeah, mimi ni mtu wa mpira kidogo. Kwa hiyo ni mida sana sana nafikiri na 14 hivi. Then likapita la kwanza. Oktoba ilikuwa mwaka jana. Likapita la kwanza lakini jengo likatikisika.
Mama.
Sasa kwa nilikuwa kama ghorofa ya 6 hivi, kwa hiyo sikujua kama Kama ni bomu. Yani of course no one knew kama ilikuwa ni bomu, lakini jengo kama limetikisa kwa sababu ni earthquake ya kawaida. Then after some time, kama dakika 2 mbele likapita jingine. Sasa lile jingine lilipopita jengo lilitikisika zaidi kwa sababu lilikuwa karibu sana. Kwa hiyo likaenda likatua karibu sana. Baada ya pale ndio ile kufungua mlango, kila mtu anaangaliana and you're like, we under attack. Kwa hiyo baada ya pale unajua kabisa maybe more are coming. You understand? Kwa baada ya pale nilichokifanya ni kuangalia passport yangu kwa wapi, of course simu yangu na charger yangu karibu, nikachukua, nikavaa koti, nikabidi nikimbilie passport, then tukashuka chini.
Safari imeiva.
Baada ya pale wakawasha nani, wakaanza kutangaza kwamba msitumie elevators, tumieni ngazi. Kwa hiyo kila mtu akawa anakimbia. Sasa sisi tulikuwa tuko mbali, ghorofa ya 6.
Jamani.
Kwa hiyo ikabidi tukimbie haraka kufika pale. Tukakaa almost 1 hour chini, yani kwenye ground, kwa sababu ukiwa kwenye open ground hivi, hata kama ghorofa likipigwa likidondoka, mtakuwa mko in a safe place. Kwa hiyo tukawa tumekaa katikati, lakini alhamdulillah ile ndio ilikuwa ya mwisho na hatukuona tena. Then baadaye sasa ndio ikaja hii attack ya juzi ya Israel.
Israeli.
Kwa hiyo hata ile pia ilikuwa ni ya kwao, lakini sasa hii ndio ilikuwa kubwa.
Ilikukuta wapi? Ilikuwaje?
Unajua hii actually kwa sisi tuli expect kwamba the attack is coming.
Yes. Mlitahadharishwa?
Yes, lakini no, as a country no. Lakini kwa sababu mimi nafuatilia hizi taarifa. Sasa unajua the way it was ni kwamba kwa kuna ongoing talks, nuclear talks between Iran na United States, yes. Na when you're talking about United States unaongelea Israel moja kwa moja. Sasa wakati wanafanya zile nuclear talks kwa wanafanya kwa malengo makubwa mawili. Marekani anataka Iran aache nuclear, I mean aache
Urutubishaji.
Urutubishaji wa nuclear.
Yes. Yani afunge nuclear program yake. Alafu na Iran alikuwa anafanya ile mazungumzo kwa ajili ya kupata sanction relief. Kwa sababu amezuiwa kufanya biashara na nchi, sio kuuza mafuta yao, sio nini. Kwa hiyo ikawa hiyo ndio ilikuwa deal iwe hivyo. Lakini wakati talks zinaendelea na ni indirect talks kwa Iran, timu ilikuwa inaongozwa na waziri wa mambo ya nje ya Iran anaitwa Abbas Araghchi. Na kwa upande wa Marekani alikuwa ni special envoy wa Marekani ama wa President Trump anaitwa Steve Witkoff, ndio mwakilishi, yani kama balozi wa Marekani Mashariki ya Kati, anaitwa Steve Witkoff.
Mashariki ya Kati.
Kwa hiyo ndio alikuwa anawasilisha ama anamwakilisha, na mediator wao alikuwa ni Oman. Kwa hiyo talks kwa inafanyika kwa mediation ya Oman. Kwa hiyo maongezi yalikuwa yanakwenda, lakini sasa deal ikawa gumu sehemu moja, kwamba Marekani anataka Iran aache kabisa enrichment moja kwa moja. Lakini Iran they don't want to give up kwenye ile enrichment yao. Kwa hiyo shida ikawa imetokea hapo. Sasa mwanzo President Trump wakati wanaanza yale maongezi alitoa 60 days. Yani miezi miwili inabidi wakamilishe.
Kwa hapo na nyinyi ndo mkaa, wewe kwa ufuatiliaji wako ndo ukawa tayari umenini.
Yes, na 60 days ilikuwa ni siku ya Jumatano. Yani siku ya Alhamisi ni siku ya 61. Lakini kulikuwa kuna kikao ambacho kimepangwa siku ya Jumapili. Yani kama leo ni Jumatano, then Jumapili walikuwa na mkutano. Sasa wakati huo tayari Wamarekani walishawasilisha ile proposal yao. Sasa Iran wakawa wamereject. Ile siku ya Jumapili ndio walikuwa wanapeleka proposal yao, alafu uangalie inakuwaje, kama ni watakubaliana ama waende kwenye mkutano mwingine. Shida ndio ikawa sasa iko pale. Kwa hiyo we expected an attack, lakini ile attack ilikuwa expected on Sunday, siku ya Jumapili, kwa sababu taarifa zilikuwa tunasema kwamba kama maongezi yakifeli, then siku ya Jumapili 7 hours baada ya mkutano kutakuwa na possible attack.
Jambo linakuja
Yes. Kwa sisi tulikuwa tunajua kwamba attack inakuja Lakini before that Marekani siku ya Jumanne, Jumatatu, Jumanne, Jumatano walikuwa wanatoa watu wao ambao wako Mashariki ya Kati kwenye embassy zao, wanapunguza watu na kuhamisha sehemu ambazo haijulikani, pamoja na kwenye military base zao pia walikuwa wanatoa watu na wanapunguza vitu.
Jumapili.
At the same time kuna ndege zilikuwa zinasogea za kivita.
Mkawa unaziona.
Mnaziona kabisa.
Yes, no, hatuzioni, but taarifa zinasema kwamba a certain flight zimesogea.
Wanasogea. Wanaandaa maandalizi.
Ehe, wanaandaa maandalizi. Kwa hiyo nakumbuka siku ya Alhamisi asubuhi. Kwa sababu sisi tulikuwa na like media za Israel zilikuwa nasema kwamba there's a possible attack at any time. Wakaanza kulocate zile nuclear sites na mambo kama hayo. Lakini asubuhi ya Alhamisi nakumbuka nimeamka, rais wa Iran Dr. Masoud Pezeshkian akawa anahojiwa, akasema kwamba this is just a psychological warfare. Kuna kitu kinaitwa psychological warfare, yani yes, yani
Vita za kipropaganda.
Propaganda kuwatisha tu.
lengo, akasema na lengo lake, yes, lengo lake ni kuinfluence talks za Jumapili kwamba ili wakubali ile proposal ya Marekani. You understand kwamba wanaona tusipokubali watakuja kufanya nini?
Ya Marekani ndio.
Kutupiga.
Kutuattack.
Kwa hiyo akasema just relax, don't worry. Kumbe wenzao tayari kwa yes.
Washasogea.
Sasa Alhamisi usiku, yani Ijumaa asubuhi.
Jambo kumbe lilikuwa usiku wa kuamkia Ijumaa.
Yes, usiku wa kuamkia Ijumaa, ambapo sisi sasa tulikuwa tuko kwenye mitihani na tulikuwa hatujalala by that time.
Ilikuwaje?
Nakumbuka tulipata shida kidogo kwenye apartment yetu. Like kwa kuna issue ya nani ya kuna socket moja ilikuwa kama ina nani imeungua hivi, kwa tukawa na tunazima ule moto. Ilikuwa somewhere saa 8 na kama dakika 45 fulani hivi.
Usiku hiyo.
Yes. Kwa hiyo baada ya pale nakumbuka nikawa nawatania wenzangu nikamwambia jamani, these things hizi ni signs there's something that is coming. Lakini you are like amna bana, things are going to go well, kwa sababu wote tulikuwa tunajua kwamba talks zitaenda vizuri. That's what we expected. Kwa hiyo baada ya pale tukamaliza ile issue, tukasema tulale sasa kwamba tupumzike hivyo. Na siku ile tunaswali saa 9. I was like okay, tusubirie tu tuswali alafu ndo tulale. Kwa sababu saa 9 huku inakuwa saa 8, yani saa 9 na 12 ndo muda wa swala kule, swala alfajiri. Huku inakuwa ni saa 8, saa 8 ama dakika fulani. Kwa hiyo tunaangalia taarifa hivi, pap, tayari wala washa confirm kwamba there's an attack, there's an attack, there's an attack. Na wakati huo walianza attack yani sehemu tatu siku ya kwanza. Sehemu ya kwanza ilikuwa nuclear site, sehemu ya pili ilikuwa retaliation site, yani kwenye launch site za nani, za missiles. Alafu na sehemu ya tatu makazi ya wale viongozi. Lakini of course yes, pamoja na wanasayansi.
Wataalamu wao wale, yes. Wanasayansi.
Lakini zote zilikuwa naenda wakati mmoja. Unajua walikuwa wanatumia fighters jet na zilikuwa zinakuja kwa wakati mmoja. Like F-15, F-35, F-14 zote zilikuwa zinakuja kwa wakati mmoja. Na zikawa nalenga sehemu ambazo wamezipanga. Yani walikuwa wamejipanga vizuri sana. So by that time of course I had to call marafiki zangu ambao wako miji tofauti tofauti.
Ndo kama Idrisa, hadi Idrisa naye ulimpigia?
Yes, yeah. Yes, he was the first person ambaye nilimpigia.
Idrisa ndo kwamba ndugu yangu jamani kuna jambo.
Yeah, nikamwambia vipi huko? Umesikia chochote? Akasema bado. Nikamwambia amka uangalie. Yes.
Jambo hilo.
Yeah. Kwa ndo baada ya pale of course ndo sasa tukaanza kuona kwamba kuna kitu fulani kinaendelea sasa.
Ilikuwaje nisimulie hali? Yaani kwamba ndo hilo limepita.
Mabomu yashapigwa sasa, vituo vimeshambuliwa.
Of course unajua mwanzo baada ya pale, yani ile attack unajua ilikuwa very heavy, the first one. Ilikuwa heavy sana. Alafu na what they did Israel, yani I think yes, hesabu yao ilikuwa ni nzuri sana kwamba walikuwa na wamekwenda kupiga sehemu ambazo Iran wataretaliate.
Walichokifanya Israel ndio.
Yani kwamba ukitaka kupigana na mimi labda wewe unatumia mkono wako wa kulia kunipiga. Sasa mimi naanza kupiga mkono wako wa kulia, alafu ndo nakuja kushoto. Maana yake ni kwamba nikishakupiga utakuwa hauna nguvu ya kufanya nini?
Anakupiga kwenye nguvu.
Kunipiga. Sio, umenielewa? Kwa hiyo walichokifanya wao wakati wana ile attack ya kwanza wakawa wamepiga na sehemu zile za kulaunch. Kwa hiyo sisi muda wote tulikuwa tunajua kwamba kwa sababu na wao walisema muda wote tayari wakawa wanatamba kwamba more are coming, more are coming, more are coming.
Mwana kama nisimulie hivi Shazlina. Yaani ulikuwa gorofa ya ngapi? Juu.
Nilikuwa niko gorofa ya 3 juu.
Gorofa ya 3 juu, ehe.
Yes, gorofa ya 3 juu.
Na ukajuaje kwamba hili ndo hili tayari?
Of course ni kwa taarifa kwa mwanzo, kwa sababu hawakushambulia kwenye mji wetu at the first. Kwa hiyo tukawa na ile hali ya wasiwasi sana kwa mwanzo, lakini shida yetu ilikuwa ni sehemu moja.
Nasikia.
Are they going to retaliate? You understand? Kwa sababu kama wakiretaliate vita ita, lakini wasipo retaliate maybe they can stop.
Itaendelea. Yeah.
Lakini Israel walivyokuwa wanaongea kwamba at first akasema kwamba kazi yetu haijaisha. We have, kuna kazi inabidi to accomplish. Kwa hiyo maana yake tulikuwa tunajua kwamba they are coming, they are still coming. Sasa huku napo how are they going to, kwa sababu ile attack ya kwanza ilikuwa very successful to be honest.
Inaleta mtikisiko mkubwa.
Yes, yeah.
Haukujisikia ushafariki?
Hapana. Hapana, kwa sababu unajua kidogo mwanzo yani tulikuwa yeah, some kilometers mbali kidogo na attack ya kwanza ilipotokea vizuri.
Ila ulilisikia lilipopita. Na Idrisa, wewe ulikuwa mji wa tofauti na ndugu yako, maana ni ndugu yako kabisa Shazlina.
Yeah, yani ndugu yangu kabisa.
Experience ilikuwaje dude limepita?
Sasa baada ya jamaa kunipigia simu, vipi kuna nini huko umeshasikia kwamba wameattack? Ndio mimi kuamka kuangalia news sasa kukaa vizuri, kwa sababu unajua zile launching site moja ya mji ambao kidogo kuna zile missiles, mji wetu pia ulikuwepo. Yani unajua Teherani ni mji mkubwa afu ni mji wa maendeleo.
Yes.
Kwa hiyo huwezi ukaweka vitu vingi sana pale. Kwa hiyo lazima miji ya pembeni ile uiseti seti mradi iwe inailinda na kushambulia.
Yeah.
Sasa baadaye zile ambazo zilizotuma za mwanzoni zile, yani tulivyotoka nje unaweza safari zinapita. Zilikuwa ni nyingi kama mvua. Yani more than 100 zilikuwa zinapita.
Ndio ilikuwa mara yako ya kwanza eh?
Ndio mara yangu ya kwanza naziangalia.
Kasa Mungu wangu, nimefikaje huko mimi?
Jamani, yani tunapona kweli hapa. Lakini alhamdulillah baada ile nahisi ile ya kwanza ilikuwa kama ni introduction, like Tuko vizuri, yani tunajiandaa, yani sio kwamba tupo kinyonge, yani kuonyesha kuambia wananchi like msio na wasiwasi, tunaenda kufanya kuretaliate. Then baada hapo naona ndo wakaanza sasa baada zile, kwa sababu walivyotuma zile 100 zile, nakumbuka moja na kitu walizipangua zote, yani Israel, yani zote walikuwa wamezinaniliwa, wamezintercept. Then baada hapo like unajua tukua yani wananchi like Wairani vipi hawa jamani, mbona wametuma alafu mbona hakijatokea chochote jamani, nini,
Mbona vitu akijatokea? Mkaona vita mmeshindwa asubuhi?
mbona kama tunafeli. Lakini sasa baada hapo ilivyokuja ile ya pili, jamaa wangu alinipigia simu ananiambia umeiona ile wakati inavyokimbia?
Nyie? Kwa hiyo sasa ikawa ni mmeivaa kwamba
Tumeivaa kwa
Hii vita ya kwetu hii.
sasa hivi ya kwetu hiyo.
ni ya kwetu kabisa. Kwa umeiona kama yani unajua zile za mwanzoni kabisa zilikuwa zinaanza kurushwa, zilikuwa zinatumia kama masaa mawili hivi kufika Israel. Lakini sasa zile zilipokuja za mara ya pili zikawa zinapungua muda. Kama sijakosea ni nusu saa hivi au dakika 40 zilikuwa zinafika.
Nakuja tena.
Sasa tulikuwa tunafurahi like sasa hivi tunafanyaje?
Mnapigana. Unaweza ukadhani walikuwa kwa hiyo kati namna hata alikuwa analia.
Tunapigana.
No, hapana.
Hapana.
Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Mtoto wagumu hao nyie.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua ukishakuwa kule, alafu the way unavyoona yale mambo yanavyokwenda.
Mtu una adapt.
Unajua ni paka una adapt. Yaani unaona kabisa like it's inaanza kuwa normal kwa wakati fulani. Unajua mwanzo ilivyokuja ya kwanza tukaona tumepigwa. Unajua kwa sababu unajua muda ule sasa inabidi uwe na yule ambaye anakulinda. Kwa sababu kama hautakuwa na yule ambaye anakulinda, manake if they're not going to protect you, manake umeisha.
Lakini hali ya ulinzi kwa ujumla, protection ya wananchi kwenye vita hivi, wakati mwingine wanakuwa wanapigana kwenye maeneo kama wanakuwa wanalenga maeneo yao ya kijeshi na hivi.
Yes. Yeah.
Lakini